Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe kombaaugustine@gmail.com. Ziara ya ghafla ya naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni katika gereza la Ruanda mkoani Mbeya limesababisha askari wanne wa jeshi hilo kusimamishwa kazi wakituhumiwa kuingiza simu za mkononi na dawa za kulevya kwa wafungwa ndani ya gereza hilo. Akitoa taarifa hizi kwenye kikao na waandishi wa habari katika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni amesema.
Tumegundua kuna ukosefu uliokithiri wa maadili katika jeshi letu la magereza kwenye gereza la Ruanda, na jambo ambalo linasikitisha sana. Miongoni mwa mambo ambayo tumeona kwamba yanaendelea katika gereza lile, moja ni uingizwaji wa bidhaa haramu katika gereza, ikiwemo madawa ya kulevya, ikiwemo simu, ambazo simu hizi zinatumika kwa kufanya biashara zisizokuwa halali zenye viashiria vya rushwa ndani ya gereza la Ruanda. Na jambo ambalo linasikitisha zaidi kwamba shughuli hii inafanywa na wafungwa, lakini na baadhi ya askari wetu magereza wachache wasiokuwa waaminifu. Ndio kitu ambacho tumekibaini jana, na Mheshimiwa Rais alikemea ili jambo kwa nguvu zake kubwa. Mkuu wa nchi, amiri jeshi wetu mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, nilikuwa ni matarajio yangu kwamba ili jambo baada ya kutolewa kauli ya Mheshimiwa Rais liwe limekoma kabisa, lakini bahati mbaya katika gereza la Ruanda hiyo hali ilikuwa inaendelea, kitu ambacho ni hatari kwa usalama wa magereza yetu. Maana ukisha kuweka utaratibu wa mawasiliano kati ya wafungwa na watu wa nje, hujui kitu gani kitatokezea. Kwa hiyo kuna hatua ambazo nataka nizielezee hapa ambazo tumeamua kuchukua. Mtaona baadhi ya simu ambazo tumezikamata hizi. Hizi ni simu ambazo zilikuwa zikitumiwa na wafungwa. Zote hizi. Hizi zote hizi simu zilikuwa zinatumiwa na wafungwa. Sasa hatua ya kwanza ambayo nilichukua jana, nilizikabidhisha hizi simu kwa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kwa ajili ya uchunguzi awali. Na napongeza sana kwa kufanya kazi kwa haraka sana. Leo asubuhi ameniletea ripoti ya taarifa ya majina na miamala ya watu ambao wamehusika.
Ni hatua gani ambazo amechukua baada ya tukio hili? Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni anaendelea kufafanua.
Kwa uchunguzi huo wa awali, nimeamua kuchukua hatua zifuatazo. La kwanza ni kumwelekeza Kamishna Jenerali wa Magereza kuwasimamisha kazi askari wanne ambao wanatuhumiwa kushiriki katika zoezi hilo au katika uhalifu huo. Wa kwanza anaitwa Inspector Longino B. Mwemezi, Sergeant Alexander J. Mwijano, Sergeant Benjamin B. Malango na WDR Ramadhani M. Hagama kupisha uchunguzi wa kina. Kwa la pili, CGP aunde kamati kwa ajili ya kuja kufanya uchunguzi wa kina katika gereza hili la Ruanda, na watakaobainika wote ikiwemo hawa na wengine ambao sikuwataja Kama itabainika wamehusika, wachukuliwe hatua kali kabisa kwa mujibu wa sheria. Mnaweza mkajiuliza vipi mkuu wa magereza alikuwepo wapi? RPO alikuwepo wapi? Lakini RPO na mkuu wa magereza katika hili, mbali ya ukweli kwamba wamefika hapa muda sio mrefu, lakini walijitahidi sana. Nikiri kabisa kwamba haya ambayo mimi nimeyabaini na ushirikiano wao katika kufikisha kukamilisha hayo ulikuwa unaridhisha. Kwa hiyo ndio maana katika hatua ambazo tunazichukua tunazielekeza kwa hawa ambao binafsi nimejiridhisha kwamba wanahitaji kusimamishwa kazi, na uchunguzi huu wa kina sasa uweze kukamata mtandao mzima ambao ulikuwa unashirikiana nao hawa,
Kadhalika, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi amefafanua kuwa jeshi la magereza litaunda kamati kushughulikia tatizo hilo, kwamba yeyote atakayebainika kuwa amehusika kwa namna moja ama nyingine, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
kwamba kamati ambayo itaundwa na CGP kufanya uchunguzi wa kina, moja ya lengo lake ni kuweza kubaini mtandao wote wa waliohusika, kila ambaye amehusika. Kwa hiyo tutakapobaini kila ambaye anahusika, ikiwemo askari, ikiwemo mfungwa na mtu mwingine yoyote, ndipo hatua zitachukuliwa. Bado kuna ukiukwaji wa sheria na utovu wa nidhamu uliovuka mipaka. Anapotoa kauli Mheshimiwa Rais wa nchi, mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu, afu atokea mtu yoyote tu hivi, mtu wa kawaida au mtu yoyote tu ambaye ni mtumishi wa serikali anafanya kinyume na hivyo, huo ni utovu wa nidhamu ambao hauwezi kuvumilika hata kidogo. Kwa si majeshi, si magereza yote ambayo yameonyesha utovu wa nidhamu na kupingana na sheria za uendeshaji wa magereza yetu. Yako magereza yamejitahidi sana kudhibiti hilo jambo. Lakini zoezi hili ambalo limejitokeza hapa, kwa sababu taratibu tunafanya kwa ziara za magereza tunaendelea kufanya ni taratibu endelevu. Lakini mimi nimeliona likijitokeza hapa katika gereza la Ruanda. Kwa hiyo wito wangu kwa magereza mengine nchi nzima kuhakikisha kwamba wanaendelea kudhibiti nidhamu katika magereza yetu. Hata hatua ambazo tunataka tuzichukue hapa na kwingine popote ambapo tukibaini kuna ukiukwaji huu wa sheria, tunataka ziwe kali sana ili iwe fundisho.
Kutoka hapa katika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.